Ina make sense.
Sasa vipi kwa ile timu? Kwa sababu kama hizi deals zinakuja alafu inakataliwa, I believe kuna timu kubwa sana nyuma yako ambayo inatengeneza maisha kupitia hizo kazi.
Sasa Sasa what's good about my team, kabla miaka 2 nyuma nilikuwa nawatafutia kitu cha kufanya. Ndio maana kuna baadhi ya teammate wangu wanafanya kazi Wasafi. Kuna baadhi ya teammate wangu washakuwa wakubwa kama Director Joma, shoot video za Mario. Kuna yani kila teammate yangu ambaye kupo naye kuna kitengo nilimtafutia before, na ambao niko nao sasa hivi kuna vitengo nimewatafutia kwenye my new company ambayo hii niko na Lucas Swahili ambayo ya Keka Up. So ni kitu ambacho nilijipanga kuquit, yani sikuamka tu asubuhi I quit, no, ni kitu yani nilipanga 2 years back.
Haikuwa vibe yani. Okay, nataka mi kuna swali moja najiuliza. Hii bondi yako wewe na Lucas Swahili hasa hasa imetengenezwa na nini? Cause wote ni madirector, lakini pia wote kama mmeangukia kwenye vision moja, yes.
Kitu kimoja. Kwanza Luka mimi naye tumekutana naye kwenye PlayStation. Tulikuwa tunajua naye kama as a music director ni dogo ambaye nilikuwa simpendi kwa sababu ukimpigia ukimwomba location akupi, anakuambia mimi pale sipajui. Sasa ulishutije Luka? Mbona mchoyo?
Alikuwa anakubania.
Luka Modo mshuti naye namtaka, simjui. Sasa ulishuti naye vipi?
Sasa unashoot naye vipi?
Mchoyo dogo mduanzi. Uza director wote atakwambia Luka mduanzi sana.
Oh yeah.
So tukakutana kwenye kucheza PlayStation.
Yeah.
Mimi napenda kucheza PlayStation, yeye akawa ananifunga sana kwenye PlayStation. Mpaka leo ananifunga. So ndo how we met, tukaanza kubadilishana mawazo na nini hivyo. Then tukaja kukutana tena kwenye mikeka. Akawa ana meet na meet, sasa tukajikuta kila siku asubuhi tunapigana simu naongea 2 hours about the sporting every day, every day. Then at the end of the day tunakutana sehemu tunacheza PlayStation, labda tunaenda kusindikiza jua, jua likitoka linazama yeye hivyo. So then tena tuje kukutanishwa, aliachwa na demu wake katika muda ambao na mimi pia yani katika story hiyo.
Okay.
Kwa
Katika muda ambao na wewe pia, ubakie kwenye huo muda kwanza huo.
Na wewe subiri kwanza, katika muda ambao na wewe
Mbona anapita haraka haraka?
Huo muda huo. Kwenye huo muda.
huyo alikuwa ameachwa na mkewe. Na mimi nilikuwa nimepigwa chini na demu wangu. Kwa hiyo
demu wako au mkeo, mbona hatukuelewi?
Demu.
sawa. Sasa
Hebu iweke sawa.
Ndugu wa upande wa kike niko hapa.
Mkeo tena.
na mimi nimeachwa na mke wangu.
Mkeo tena.
Nikaa nimeachwa na mke wangu.
Wewe demu wako tena?
Okay.
Kwa hiyo tukaachwa na mke wangu ndio kaachwa na mkewe, ndio rafiki ukatokea pale sababu ana maumivu na maumivu. Kwa hiyo tufanyaje maumivu yetu?
Mbeti.
Beti tu mzee wangu.
Myaunge pamoja.
Kwa hiyo tukatengeneza combination ya vijana fulani walioumizwa.
Ndio.
Wala watu.
Tulioachwa. Kwa hiyo ni moja kitu ile maka.
Ambao baadaye wanageuka kuwa wawekezaji.
Kwa akawa ananielezea jinsi alivyopigwa matukio yake na mimi nilivyoyapiga. Na basi.
Na wewe ulipopigwa ulivyopiga, mbona sikuelewi?
Piga. Mimi napigweje? Kitaalamu mimi napigweje?
Kwa chanzo ilikuwa ni wewe.
Ugomvi wote mimi nakuwa chanzo.
Atakuwa nani mwingine?
Ugomvi wote mimi nakuwa chanzo.
Ulijaribu labda kukaa tena na familia kutoka kuweka mambo sawa?
Yashakaa sawa Omari, tuendelee. Ehe.
Umeona bwana? So ya hiyo ndo sababu ya kukutana.
Anaogopa kutoweka sawa.
Okay.